Na kufunguliwa. Na leo pia liko jambo ambalo Mungu imempendeza tuweze kukusanyika hapa. Kwa hiyo kuwepo kwako hapa kuna sababu na lipo kusudi la kimungu kwa ajili yako. Mzazi yeyote, kila mmoja hapa, kama hujakuwa mzazi basi utakuwa mzazi baadaye, kwa maana ya kwamba utakuwa na mtoto au utakuwa na familia. Mzazi yeyote huwa siku zote huwa anaumiza kichwa na kuwaza aandae chakula kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo anaweza akaenda akafanya kazi mahali ili tu kwamba apate fedha au anunue chakula aje aandae ili watoto wake wale. Na huyu mzazi anaweza kuwa na watoto watatu, wawili, anaweza kuwa na watoto watano, saba, 12. Lakini huwa anapoandaa chakula huwa anaandaa kwa ajili ya watoto wake. Na chakula kinapokuwa kimeandaliwa, kimewekwa mezani, ni jukumu la mtoto kula chakula, sio jukumu la mzazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mzazi ni kutafuta chakula na anakiandaa vizuri na anakiweka mezani. Kwa hiyo ni kazi ya mtoto kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo ilivyo hata pia kwenye mambo ya ufalme, kwamba Mungu yeye ni baba wa watoto wote, au ni baba wote wenye mwili, ni baba wa roho zote. Na anapotaka kuzipigisha hatua hizo roho, huwa anaandaa chakula, anaandaa chakula husika kwa ajili ya kuzisaidia hizo roho zipige hatua kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kama ambavyo mzazi wa kawaida wa mwili tu anaandaa chakula ili kwamba watoto wake wale si tu bora chakula, lakini chakula bora kitakachojenga miili yao, wawe na afya njema na waweze kutumika vyema au kufanya majukumu yao ya kila siku. Ndivyo alivyo Mungu, huwa anaandaa chakula kwa ajili ya watoto wake. Maana yake hizo roho, ili apate kuzipa uwezo wa kuweza kwenda zinakotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kwa hiyo leo kipo chakula tena kwa ajili ya roho. Ninapoongelea chakula, siongelee chakula cha pizza, wali, pilau. Naongelea chakula cha kiroho, mtu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa rohoni ana chakula chake na mtu wa mwilini ana chakula chake. Ili ujenge mwili wako unahitaji chakula bora, sio bora chakula, lakini chakula bora ambacho kina vitamini au kina vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kujenga mwili. Mwili usishambuliwe na magonjwa, mwili uwe na nguvu, mwili uweze kufanya kazi zake vizuri sawa sawa. Huo mwili unajengwa kwa chakula cha kawaida, ugali, maharage, wali, pizza na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini kuna roho ambaye pia ni mtu mwingine, lakini mtu wa ndani, mtu wa rohoni. Na yeye kuna namna ambavyo atakiwa ajengwe ili akue akiwa na afya ya rohoni. Na chakula chake ni chakula cha kiroho. Hebu sema chakula cha kiroho. Hebu sema chakula cha kiroho ambacho kitaijenga hiyo roho iweze kuwa stable kwa ajili ya kupambana na hali zilizopo katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia Jumapili kwamba yako magonjwa ya kiroho, yako magonjwa ya rohoni, yani ya kiroho. Magonjwa haya huwa hayashambulii mwili, yanashambulia roho. Alafu roho ikiwa dhaifu, mwili unaanza kuwa dhaifu nao. Biblia inasema roho ndio itiye uzima, mwili haufai kitu. Kwa hiyo unaweza kuona roho ya mtu inaposhambuliwa na mwili automatically unapoteza nguvu, unapoteza uwezo wa kuweza kuendelea. Kwa hiyo Mungu leo ataka kukupa tena chakula cha roho yako. Hebu sema amen. Vizuri sana. Ujumbe wangu, maombi ya kuvumbua wito. Maombi ya kuvumbua wito au karama yako. Maombi ya kuvumbua. Neno kuvumbua unaweza kusema kufunua au kudhihirisha kile ulichobeba ndani yako, wito Mungu aliyouweka ndani yako, au karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako.
Ndani yako kuna karama au kuna wito Mungu ameweka ndani yako. Sasa mtu anaweza kuishi tangu amezaliwa mpaka amefika mtu mzima na asijue wito wake, au akawa anajikuta anafanya vitu lakini hajui huo ndio wito wake. Hajui huo ndio wito wake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kazi Mungu alishaifanya ndani, lakini mtu anashindwa kuivumbua hiyo kazi. Maana yake imekuwa siri, maana yake hajui. Lakini pindi utakapojua wito wako ni nini au karama yako ni nini, unaweza kuichochea hiyo karama. Ndiyo maana utaona Biblia inasema, Mtume Paulo anamwambia Timotheo mwanaye wa kiroho, anamwambia ichochee ile karama iliyo ndani yako uliopewa na wazee kwa kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia ichochee ile karama iliyo ndani yako. Maana yake alikuwa na karama ndani yake, na hii karama ili iweze kutenda kazi na iwe faida kwa wengine, lazima aichochee. Na anapoichochea, maana yake inakuwa ni baraka kwa watu waliomzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe, mpaka mtu ugundue, je, kipawa chako ni nini? Lazima ugundue kwamba wito wangu ni nini. Unaanza kupiga hatua sasa, unaanza kuchochea wito wako, unachochea karama yako, unaanza kuchochea. Kwa kadri unapokuichochea ndivyo inavyozidi kukua, na kwa kadri inavyozidi kukua ndivyo sasa unachipua katikati ya watu, unaanza kuchipua, ndio watu wanakutambua sasa. Unakuwa na thamani katikati ya watu, unakuwa mtu wa muhimu katikati ya watu. Kwa nini? Kwa sababu kipawa chako kimeonekana. Maana yake wito wako umeuchochea, umeanza kukua hatua kwa hatua kwa hatua mpaka unafikia mahala fulani. Na hilo ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Sasa wito ni nini? Tunaposema haswa kimsingi wito, wito ni nini? Wito ni nini? Kimsingi wito ni kuita. Wito ni kuita. Unaposema nina wito, maana yake huyo mtu ameitwa. Ni kuita, kwamba Mungu anakuita. Anakuita kwa ajili ya kusudi maalum. Hilo linaitwa au inaitwa wito. Lakini pia unaweza kusema wito ni sauti au agizo analosikia mtu likimwelekeza nini cha kufanya. Wito unaweza kusema ni sauti au agizo analosikia mtu likimwelekeza nini cha kufanya, nini cha kufanya hapa duniani, nini cha kufanya wakati wa uhai wake akiwa hapa duniani, nini ambacho kimesababisha yeye awepo duniani na azaliwe kutoka kwenye tumbo la mama yake, ni nini haswa? Hicho kinaitwa wito. Maana yake ni sauti anayoisikia mtu au agizo analolisikia mtu likimwelekeza nini cha kufanya, linamwelekeza wewe Eliza fanya hivi, wewe Naomi fanya hivi, wewe Magdalena fanya hivi. Ni wito, ni agizo linamwelekeza mtu kufanya jambo fulani, au ni sauti ya kutoka kwa Mungu inayomwelekeza mtu fulani afanye nini katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Au ni sauti kutoka kwa Mungu inayomwelekeza mtu fulani afanye nini katika maisha yake. Kwamba ni sauti inamwelekeza mtu nini cha kufanya katika maisha yako yote, katika maisha yako ukiwa hapa duniani. Hicho kinaitwa wito. Hebu sema wito. Sasa huu wito unakuwa ndani ya mtu. Nikupe mifano kadha wa kadha. Kwa mfano, wito wa kuhubiri Injili, wito wa kuhubiri Injili au wito wa kutoa unabii, kwamba kuna watu wameitwa wao na Mungu, wito wao ni kutoa unabii, wito wao ni kuhubiri Injili, wito wao ni kuimba, wito wao ni kusaidia wasiojiweza, maana yake yatima, wajane, ana mzigo. Wengine wito ni kuomba, wito ni kuomba, ni kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuomba kwa ajili ya makusudi ya Mungu yatimie duniani.
Utaona kwenye Biblia kuna watu wanaitwa kwa mfano Ana binti Fanueli. Hao walikuwa na wito ndani yao, wito wa kuomba. Na mtu mwenye wito ndani yao haangalii mazingira, haangalii majira. Yaani mtu mwenye wito ndani yake, hata kama ungemwekea jiwe kubwa kiasi gani, hilo jiwe haliwezi kumzuia kwa sababu ndani yake ana wito. Ndiyo maana Zerubabeli anawaambia hivi, u nani wewe mlima mkubwa mbele za Zerubabeli? Utashushwa na kuwa tambalale. Maana yake Zerubabeli alikuwa amewekewa jiwe, amewekewa mlima mbele yake. Anawaambia wewe si kitu, anawaambia mlima wewe sio kitu mbele za Zerubabeli. Maana yake Zerubabeli yeye amepewa kusudi, amepewa, ana wito, ana assignment, ana wajibu wa kuutimiza hapa duniani na hakuna wa kumzuia kuutimiza huo wajibu wake. Ndiyo maana Mungu alipomuinua Musa akamwambia hivi, hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Utamwona Joshua pia vile vile anaambiwa na Bwana, hakuna mtu atakayesimama mbele yako, hakuna mtu atakayesimama. Maana yake si kwamba hawatatokea wa kusimama, lakini hawataweza. Watasimama kukupinga, lakini Mungu atakupa uwezo wa kuweza kutoboa katikati yao. Atakupa uwezesho hata kama hilo jambo ni fedha, kwamba ni fedha imekuwa ngumu kiasi gani kuweza kupafikia unapotakiwa kufika, Mungu atafanya namna yoyote iwezekanayo fedha ipatikane na wewe ufikie mwisho wako. Hata kama ungesimama ufalme, ungesimama ufalme unakuzuia, unasema wewe huendi, kuna namna Mungu atafanya mpaka huo ufalme uweze kupigwa. Ndio maana kwenye historia utaona wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wanakwenda kwenye nchi ya ahadi, walikutana mfalme anaitwa Ogu, mfalme wa Bashani. Alikuwa ni mfalme matata sana, mfalme mwenye utajiri mwingi, mfalme mwenye nguvu nyingi, lakini maandiko yanasema kwa historia iliyopo kwamba Ogu mfalme wa Bashani alipigwa na Israeli wakapita katikati yao. Haitokei hivyo, ikatokea mfalme mwingine anaitwa Sihoni, mfalme wa Bashani, naye akapigwa na Israeli wakapita. Nataka nikwambie, kama Mungu ameweka wito ndani yako, don't worry. Maana yake ni nini? Mungu atasababisha jambo litokee kwenye maisha yako. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Uwe na uhakika unachofanya ndio wito wako. Ukiwa na uhakika tu huo kwamba unachofanya ndio wito wako, ndipo ulipoitiwa. Haijalishi Ogu amesimama, haijalishi mfalme wa Bashani amesimama, maana yake Mungu atakupa kushinda kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo kuna mtu mwingine yeye, nakupa mifano tu hii kwamba huyu mtu ameitwa kuhubiri Injili. Ameitwa kuhubiri Injili. Nikupe mfano kwa habari ya Mtume Paulo. Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 15 hadi mstari wa 16 utaona Mtume Paulo anasema hivi kwenye kitabu cha Wagalatia, kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 15 hadi mstari wa 16 anasema, lakini Mungu alinitenga tangu tumboni kwa mama yangu, akaniita kwa neema yake, akaniita kwa neema yake. Huyu ni Mtume Paulo anasema Mungu alimuita tangu tumboni. Hebu sema alimuita tangu tumboni. Unaona wito wake huu unaanziwa tangu siku anatungwa mimba tu, wito wake ulishaanza. Ukisoma mstari wa 16 utaona Mungu akampa aihubiri Injili, lakini Injili kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeitwa kuhubiri Injili, lazima ujue unawahubiria watu gani. Si kama unaelewa eh? Kwa nini tunafeli kwenye maisha? Ni kwa sababu tumeshindwa kujua maelekezo. Natakiwa nihubiri mpaka wapi? Nimhubirie nani? Kuna wengine ukiwahubiria, ingawa una gospel nzuri, hawatakusikiliza kwa sababu hiyo injili haiwahusu. Yaani hiyo injili sio yao. Lakini tunamwona Mungu anamnyanyua Paulo, anampa injili. Kimsingi kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 kuanzia 19, Mungu anatoa agizo la ujumla la watu wote waliookoka wakampokea Yesu na wakajifunza chini ya Yesu. Anawaambia enendeni mkaihubiri injili kwa mataifa. Hiyo ni agizo la wote. Lakini ndani ya agizo la wote kuna kila mtu amepewa portion yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amepewa portion yake, kwamba mwingine yeye amepewa injili, lakini injili ya Wayahudi tu basi. Zaidi ya hapo hawezi kwenda. Amepewa injili ya Wayahudi tu. Ndio maana Petro alikuwa amepewa injili ya Wayahudi. Ndio maana mlango ulipofunguka kwenda kwa mataifa alipata tashwishi. Kwa nini? Kwa sababu hajapewa hicho mpaka kwa ruhusa maalum ambayo Roho Mtakatifu akamwambia usiogope, usione tashwishi kwenda na hao watu, nenda. Lakini injili yake yeye alikuwa amepewa injili ya Wayahudi, watu waliotahiriwa, sio wasiotahiriwa. Maana yake alikuwa amepewa injili ya watu ambao wamekwisha kutahiriwa, ambao ni Wayahudi. Kwa hiyo hakuwa amepewa injili kwa watu wasio Wayahudi, wanaitwa mataifa, watu ambao wao hawakuwa Wayahudi, maana yake hawana asili ya Kiyahudi. Kwa hiyo tunaona Mungu anafungua mlango uliokuwa umefungwa, au anafungua, anaondoa mpaka uliokuwa umefungwa. Tunamwona Petro anakwenda kwa wasio Wayahudi, kwa mataifa, anakwenda kwenye nyumba ya Kornelio. Na utaona ile sura ya 10 Matendo ya Mitume, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 44, utaona maandiko sema anashangaa Paulo, Petro anashangaa, anasema Mungu hana upendeleo, hata mataifa wamepewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa sababu alishangaa kuona mataifa wananena kwa lugha. Alishangaa mataifa Mungu amewapokea. Ameshangaa mataifa nao wamemkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, na kipawa cha Roho Mtakatifu wamekipokea, wakashangaa. Akashangaa. Maana yake nini? Mungu aliondoa mpaka uliokuwa umewekwa, akaenda kwa mataifa na akawahubiria Injili. Kwa hiyo kumbe unaweza kupewa wito, lakini lazima ujue wito wako unaanzia wapi na unaishia wapi. Wito wako huo ni kwa ajili ya wakina nani? Ni kwa ajili ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ninavyoviongea hivi sasa hivi au leo vinaweza havina maana kwako, lakini vitunze tu vile vile, kwa sababu kule mbele utaanza kuelewa, utaanza kujua maana yake ni nini. Nikuambie jambo moja ambalo sasa hivi mimi naanza kulielewa. Wakati nataka kuanza huduma, nataka nianze huduma. Mwalimu wangu, mimi na mwalimu wangu, sitakwambia ni nani, lakini mwalimu wangu nikamfuata, nikamwambia najisikia ndani yangu nifungue huduma, nataka nianze huduma, lakini naomba unipe nijue kwanza kwamba huduma unapoifungua inakuwaje, nini cha kufanya, nini yani nifanyeje. Nilikuwa na vitu vingi sana ndani yangu kwamba lazima kwanza upige magoti mahala, lifanyike labda kongamano fulani, ibada fulani, alafu mtu aje na pembe ya mafuta afu akumiminie mafuta kwenye kichwa chako. Of course hivyo vitu vipo. Kwa hiyo najaribu kuwaza, nina mambo mengi, au labda atokee mtu alafu huyo mtu atakayetokea ataanza kunitangaza kwamba kuanzia leo una ruhusa ya kuanza huduma. Kwa hiyo nikawa na vitu vingi, nikasema hapana, nitafute mtu ambaye ana hekima ya kimungu, alafu nimuulize anisaidie vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo nikamfuata huyo mwalimu wangu, nikamwambia nataka kuanza huduma, lakini naomba uniambie misingi haswa ya kuanza ikoje, na nini ambacho natakiwa kufanya, nini ambacho sitaki kufanya. Akaniambia kaa hapo. Nikakaa, nilienda nyumbani kwake, nikakaa pale, anakunywa kahawa yake, anaanza kuzungumza mimi jambo. Aliniambia kama mambo matano hivi, kama mambo matano. Akaniambia hivi tena kwa mfano, akaniambia acha nikupe mfano huu. Akaniambia mtu yeyote anayetaka kuoa kuna mambo ya kuangalia. Jambo la kwanza au kusudi lake haswa la kuoa ni nini? Akamwambia cha kwanza, asioe mwanamke kwa sababu anataka mtu wa kumfulia nguo. Cha pili, usioe mtu ambaye unataka akupikie chakula. Cha tatu akasema usioe mtu kwa sababu unataka Afagie nyumba yako, yani afanye usafi kwenye nyumba yako, kwa maana ya kwamba nyumbani kwako pawe nadhifu, wageni wako wanapokuja wanakuta mazingira yako sawa, wanakuta kila kitu kuna sebuleni pamewekwa vizuri, na hata ikiwezekana chumbani kwako kumetangazwa tena vizuri hivyo. Lakini cha nne akasema usioe kwa sababu unataka tu mtu ambaye atafua nguo zako. Nikamuuliza swali, so what? Kwa hiyo unamaanisha nini hapo? Akaniambia usio na wasiwasi, utanielewa tu. Akanipeleka mbali, akaniambia unaona, kwa mfano unamuona ukisoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo unamuona Adamu. Akamwambia namuona Adamu. Akamwambia hivi, Adamu alipewa jukumu na Mungu. Mungu alimpa kazi kwenye bustani ya Eden, na alikuwa ana kila kitu na alikuwa amepewa kila kitu. Lakini baadaye tunaona Mungu akampa msaidizi, akasema si vema huyu mtu awe peke yake, lakini nitampa msaidizi wa kufaa naye. Akaniuliza swali, hivi unafikiri huyu msaidizi anatumwa au anakuja kufanya nini? Nikamwambia sijui. Unajua ukiwa unataka kujifunza usijifanye unajua. Nikamwambia unaweza kuwa unajua kumbe sivyo. Nikamwambia mimi sijui, sijajua ni nini. Mimi najua tu msaidizi ni msaidizi tu, inaishia hapo. Akaniambia hivi, cha kwanza Adamu alikuwa ameumbwa na Mungu kwenye mavumbi ya ardhi, akapuliziwa puani mwake pumzi ya uhai. Alikuwa na uwezo wote Adamu, na akamweka pale Mungu akamwambia, akampa kazi ya bustani, kazi ya kusafisha au kuitunza bustani. Hicho ndicho ambacho Mungu alichokifanya. Kwa hiyo Mungu anapomleta Hawa kwenye maisha ya Adamu, sio kwamba Hawa anapoingia anakuja ili amsaidie yale majukumu, amla kuita majina wanyama au kupalilia bustani au kufanya hivi, sivyo. Ingawa watu wengi huwa tunafikiri ni hivyo. Nikamwambia hata mimi nilikuwa nafikiri hivyo, ndio maana mwanzoni nilikwambia sijui. Akaniambia sio hivyo. Akasema kazi aliyokuwa amepewa Adamu ni kukaa katika uwepo wa Bwana, kwa sababu Eden maana yake ni uwepo wa Bwana. Akamwambia cha kwanza kazi alikuwa amepewa Adam ni kukaa uweponi mwa Bwana, na kuna vitu vinavyomfanya mtu akae kwenye uwepo wa Bwana. Kuna vitu maana yake kile Mungu anachotaka. Ndio maana kuna maagizo alimpa, hapa nenda, hapa usiende, hapa kula, hapa usile, hapa fanya hivi, hapa usiwe. Hizo ndio kazi au ndio kazi aliyokuwa amepewa Adamu. Akaniambia sasa kazi aliyokuwa amepewa Adamu maana yake ni kukaa au ni kutunza maagizo ya Mungu. Sasa Mungu alipompa msaidizi, kazi ya msaidizi ni kumsaidia Adamu asitoke nje ya mapenzi ya Bwana. Hiyo ndio kazi kubwa ya msaidizi. Kwa hiyo msaidizi, au unapooa mke, lakini mke anakuja tu akupikie, wewe unajua kupika. Huyu mke anakuja tu akufulie, wewe tayari unajua kufua, kwa sababu tangu mwanzo hakuwepo. Si ulikuwa unafua, si ulikuwa unapika, si ulikuwa unasafisha, si ulikuwa haya yote unayafanya. Sasa nini ambacho amefanya? Anachofanya ni kwamba kuna maelekezo umepewa. Maana yake huyu mtu anapokuja anakusaidia wewe usitoke nje ya majukumu ya Bwana. Nikamwambia unaongea, kwa hiyo unaongelea nini? Akaniambia katika huduma unayokwenda kuanza au unayotaka kuanza, lazima usimame wewe kama wewe, na lazima uchunge katika maisha yako mtu yeyote anayeingia katikati yako na akakuondoa katika uwepo wa Bwana, huyo toa jicho lote, kwa sababu huyo atakufanya uende mbali au usiende mbali. Bwana Yesu asiwe. Bwana Yesu asiwe. Nataka nikuambie nini kwa namna hiyo, kwamba kuna mambo unaweza kuambiwa leo na mtu na usielewe kabisa na ukayapuuza, ukaona hiki anaongea nini hiki, mbona hata simuelewi, mbona hata sielewi anachoongea. Mimi sikuwa nimeelewa kipindi hicho mpaka nimeondoka, nimeachana, mbona hajajibu swali langu? Swali langu mimi nataka nitamani aniambie hivi, na kupaka mafuta.
au nitakupa kitu fulani, fanya hivi, au simamia mstari fulani, lakini hakuniambia hayo yote. Leo hii sasa ndio naanza kumwelewa kwa mbali. Kumbe iko hivi, kumbe iko hivi, kumbe iko hivi, kumbe iko hivi. Maana yake nini? Maana yake maisha yako wewe Mungu alishayatengeneza tayari tangu mwanzo, na ameweka capacity ndani yako, ameweka uwezo ndani yako wa kufanya chochote hapa duniani. Maana yake anaweza kutokea mtu kweli akusaidie, lakini wewe ndio mwenye majukumu. Unaweza kuharibikiwa au unaweza usiharibikiwe, na huwezi kufika mahali ukasema unajua ni fulani ndiye aliyepelekea mimi nikaharibikiwa. Ni wewe, kwa sababu hukuwa umetunza maelekezo uliyopewa na Bwana. Hebu sema amen. Ishu moja kwenye Biblia unamwona Sauli. Sauli alitumwa na Mungu aende akawaua Waamaleki. Alitumwa na Mungu, wote tunajua hiyo story. Alitumwa na Mungu aende akawapiga Waamaleki wote, auwe wote, asisaze hata mtu mmoja. Alipoenda kule, Mungu akamsaidia kweli, ila wasaidizi wake wale watu waliokuwa pamoja nao wakaanza kumshauri, wakamwambia hivi, mfalme, kuna hawa kondoo hawa na hawa ng'ombe hawa wamenona sana, kwa nini tusiwachukue hawa tukarudi nao Yerusalemu, halafu tukawa tunamtolea Bwana dhabihu, tumtolee Bwana sadaka. Mfalme Sauli akasema hili wazo zuri sana, lakini ukumbuke ameambiwa angamiza kila kitu. Jambo jingine akamwambia hivyo, unamuona Agagi, tumwache hai tusimuue, alafu tumfanye aje nyumbani kwako, yeye awe anakuletea chai na juisi. Hilo jambo litakupa heshima sana mfalme. Watu wanapenda heshima of course. Biblia inasema Sauli akakubaliana nao, lakini halikuwa agizo, hayakuwa maelekezo aliyopewa na Mungu. Ina maana kumbe kila unayemuona hapa amepewa maelekezo. Wewe umepewa maelekezo, yule amepewa maelekezo. Ndio maana wito ni maelekezo ambayo Mungu anakupa juu ya kufanya jambo fulani kwenye maisha yako. Na hilo jambo ukilizingatia, nataka nikuambie hautafeli popote, kwa sababu utafanya sawasawa na Mungu alivyokutaka ufanye. Hebu sema amen. Na ndiyo maana sasa kuna wajibu wa kuomba ili kuvumbua wito, kudhihirisha wito uliopewa. Ninapoongelea wito, maana yake maelekezo, agizo. Ni agizo gani ambalo Mungu amekupa? Na hilo agizo Mungu alilokupa ameliweka ndani ya moyo wako. Hebu sema amen. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Anasema hivi kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Hebu sema, ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ina maana kumbe ndani ya moyo wa kila mmoja, ndani ya moyo wa kila mmoja kuna kitu Mungu ameweka kizuri tu kwa ajili ya maisha yako. Ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu kuna kitu Mungu amewekeza kizuri sana kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kesho yangu, kwa ajili ya ufanisi wangu, kwa ajili ya kuendelea kwangu, kwa ajili ya kuwa mtu pekee hapa duniani. Kuna kitu Mungu ameweka ndani ya moyo wa kila mmoja. Anasema ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu aliyoifanya tangu siku za kuumba kwake, tangu mwanzo hata mwisho. Kumbe tatizo ni kwamba sisi wanadamu ni wadhaifu, hatuna uwezo wa kuvumbua yale maelekezo tuliyopewa na Mungu. Hatuna uwezo wa kuvumbua yale maagizo tuliyopewa na Mungu. Maana yake tayari Mungu ametupa maagizo, na hili ni jambo ambalo ndio lilileta hatari kwenye bustani ya Eden, kwa sababu Mungu alikuwa amempa Adamu maagizo, maelekezo, akamwambia maelekezo yote, na kilichotokea ni kuvunja yale maelekezo aliyopewa. Ndiyo maana leo hii ukiajiriwa utapewa maelekezo. Leo hii ukienda mahala pote, iwe ni kwenye nyumba ya mtu, atakupa maelekezo.
Leo hii ukienda hata kwenye harusi, kuna mtu anaitwa MC atatoa maelekezo namna ya kutumia ule ukumbi, kwamba ukitaka kwenda washroom ni wapi, lazima upewe maelekezo. Mahala pa kukaa ukienda kwenye mkutano lazima upewe maelekezo. Ina maana ulimwengu umejaa maelekezo. Na ili uweze kufaulu katika maisha yako ni kuzingatia maelekezo. Ukipita barabara hiyo ya Morogoro Road utaona kuna maelekezo, vibao vimewekwa kushoto au kulia, vinatoa maelekezo. Kama mbele kuna kona kali, utaona kuna mshale unaonyesha kona kali na umewekewa alama ya hatari. Kama kuna daraja utaona kuna maelekezo ya picha au ya mchoro umeandikwa, kuna bridge, kuna daraja mbele, maana yake. Au utakuta mahala unaandikiwa spidi, labda hapa spidi 30 au spidi 50, kulingana kuna nini kipo mbele. Maana yake hayo yote ni maelekezo. Ina maana duniani hapa kumejaa maelekezo. Ina maana kama iko hivyo, hata kwenye ulimwengu wa rohoni kuna maelekezo. Na ndio maana ni vizuri kujua maelekezo, lakini maelekezo yamefichwa, yako ndani ya mioyo yetu. Mungu alishaweka tayari ndani ya mioyo yetu hayo maelekezo. Kwa hiyo tumekuwa dhaifu kuyavumbua, kuyafunua, kuyajua. Hatujui maelekezo. Kwa hiyo tunajikuta tunajiendea tu hovyo. Na ukiona umeenda umefaulu, manake ni neema ya Mungu tu. Lakini Mungu hakutaka uende kwa ugumu kiasi hicho. Hakutaka upite hapo kwa ugumu kiasi hicho. Ndiyo maana ameweka maelekezo ndani yako. Hebu sema amen. Maombi yatakusaidia sasa kufunua yale maelekezo uliyopewa, yale maagizo uliyopewa, lile agizo ambalo Mungu ameweka ndani yako. Unapoanza kuomba rikapashandoroboshandaraba, kama umejazwa Roho Mtakatifu, kuna baadhi utasikia kuna mawazo yanakuja ndani yako kukuelekeza juu ya jambo fulani, aidha ufanye hiki au usifanye hiki. Unapotaka kufanya maamuzi yoyote ambayo umeshindwa, hujui namna ya kufanya, unapoanza kuomba kuna maelekezo yanakuja na kuambia huu sio wakati, acha kwanza, subiri kwanza, hii biashara sio wakati wake bado, hili jambo sio wakati wake bado. Kwa nini? Manake kuna maelekezo. Na ndio maana unapoomba usiombe tu alafu ukimaliza unasepa. Kaa kwanza, tafakari ili upewe maelekezo. Maana ya kuomba maana yake ni kupewa maelekezo. Kumbuka swala kuomba limekuja baada ya dhambi. Swala kuomba limekuja baada ya anguko. Maana yake lazima tujiconnect na Mungu kwa njia ya kuomba ili atupe maelekezo ya nini cha kufanya, nini tusifanye, nini au wapi tusiende na wapi twende, nani tukutane naye au nani tusikutane naye. Lazima tupate maelekezo. Sasa Mungu ameweka ndani ya mioyo yetu, ameiweka hiyo. Nirudie tena kusoma hilo andiko sasa, utanielewa kwa maelezo hayo. Turudie tena kusoma hilo andiko. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Lakini kila kitu kwa wakati wake. Mungu hakuambii kila kitu, ni hatua kwa hatua kulingana na wakati. Yaani Mungu hatakuja atakwambia kila kitu atakwambia cha kwanza, atakwambia cha pili kulingana na wakati. Na ndiyo maana ameiweka ndani ya mioyo yetu na ameifunga mule ndani. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni mwaminifu katika kutafuta uso wa Mungu, kuomba, maana yake Mungu anakufunulia kidogo kidogo, anakufunulia kidogo kidogo, unaanza kuelewa. Kuna vitu utafanya, watu watakuuliza, watu watashangaa, wewe umewezaje kufanya, umewezaje kupita hapa, umewezaje kufanya hivi? Hata namna ya kuwa, hakuna chuo ambacho mtu anafundishwa amepitaje pale, hakipo. Ingekuwa kipo watu wangeenda kusoma namna ya kupita kwenye majaribu. Hivi mtu mpaka ashinde jaribu anafanya nini? Hakuna chuo cha namna hiyo. Na ndio maana kila jaribu likitokea ni jipya kwa mtu, unauelewi. Maana yake umtegemee Mungu. Mungu ndiye anayekuvusha. Ndio maana anasema hivi, hata acha ujaribiwe kupita uwezo wako, atakutengenezea na mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe kuna vitu Mungu amefanya vizuri ndani yetu, tena kwa wakati.
Anasema lakini shida ni kwamba mwanadamu ameshindwa kuivumbua hiyo kazi ya Mungu. Maanake hicho alichoweka ndani ya mioyo yetu anaita ni kazi yake, ndiyo kazi yake. Kuna kazi, kuna wito Mungu ameweka ndani. Unaposema kazi, maana yake wito ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana utaona kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 7 na ule mstari wa 10, utamwona Mungu hapa anapoongea na Yeremia kwa habari ya wito wake. Kuna maneno ambayo Mungu anamwambia Yeremia. Cha kwanza anamwambia utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Maana yake ana wito wa kila mtu, lakini kwa mtu atakayemtuma kwake. Kwa maana nyingine kwamba hatakiwi kufanya kitu tu kwa sababu anafanya. Lazima awe na communication na Mungu kwanza. Lazima awe na mawasiliano na Mungu kwanza, ili amwelekeze, amwambie leo nenda kwa nani na usiende kwa nani. Ndio maana unaona wito wake, anapewa maelekezo, anaambiwa atakwenda kwa kila mtu, kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Maanake hata hilo neno hanalo, lakini Mungu ataliweka kwenye kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wewe unaweza kujiona huwezi. Kuna wakati unaweza kujiona wewe unapwaya. Lakini nikuambie jambo moja. Kama Mungu amekuita, usiwe na shaka, kwa sababu Mungu atakupa neno saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza kujikuta mnyonge, huwezi na ukakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu umejaribu kwa akili zako na mbinu zako ikashindikana. Lakini amini kwamba kama Mungu amekutuma, Mungu amekutuma, maanake Mungu ataweka neno saa hiyo hiyo. Maanake maandiko yanasema watakapowaita katika baraza, msijiulize ulize jinsi mtakavyojibu, maana saa hiyo hiyo Roho wa Bwana atawapa kinywa, maanake atawapa cha kusema. Maanake lazima kusudi la Mungu litimie. Hakuna namna ambavyo Mungu hatafanya anachokusudia kufanya kama ukikaa katika mipango yake. Maana yake chochote anachotaka kufanya atafanya. Ndicho anachomwambia Yeremia. Anasema utawaambia lile neno nitakaloweka kwenye kinywa chako. Lile neno ambalo nimeweka kwenye kinywa chako. Maana yake ni neno ambalo litawekwa aidha dakika 15 kabla hujaenda kusema na hao watu, au dakika 10 kabla hujafika, au unaweza kuwa umefika umesimama mbele ya hao watu, lakini saa hiyo hiyo Mungu akakupa kitu cha kufanya, au baada ya siku 2, au baada ya siku 3, au baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka mmoja. Hayo Mungu yote anaweza kufanya kulingana na mazingira ambayo anayaona yanaruhusu kufanya hivyo. Hebu sema amen kama umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mtu ndani yake, ndani ya moyo wake, Mungu ameweka maelekezo. Nikupe mifano hii ya maandiko ya kutoa shaka katika hilo. Tunaona kitabu cha Ezekieli ile sura ya 28 mstari wa 13, andiko ambalo tunalisoma mara nyingi sana. Ezekieli 25, 28 mstari wa 13. Ezekieli sura ya 28 mstari wa 13. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akuti, akiki, yakuti, manjano, anazitaja hizo zote. Ule mstari wa mwisho pale anamalizia na kusema kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako. Hebu sema ndani yako. Zilikuwa ndani yake, ndani yake. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Maana yake hivi vitu alivyovitaja hapa vyote vilikuwa ndani yake. Tangu siku anaumbwa Mungu alivitengeneza tayari. Kwa hiyo ni muda tu unapofika anaviachilia, lakini vilikuwepo tayari. Vilikuwepo tayari. Ina maana hiyo inatupa uthibitisho kwamba mimi na wewe leo hii tunaosoma hili andiko, kuna vitu Mungu ameshaweka ndani yetu tayari, ila sisi hatuvijui. Kutokuvijua hakuondoi kwamba Mungu alishaweka ndani yako tayari. Unapaswa wewe ujue.
Unapaswa wewe uvitafute. Ndiyo maana Mungu yupo, Mungu yupo, ila anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, ila yupo. Kwa hiyo unaposema wewe hujamuona, wanakushangaa. Haujamuona kwa sababu hukumtafuta, lakini ukimtafuta ataonekana kwako. Ukimtafuta ataonekana kwako. Ukimwacha naye anakuacha. Ukimuona hafai naye anakuona haufai. Ila ukimtafuta ataonekana kwenye maisha yako, ataonekana kwako, kwa sababu yupo. Isipokuwa tu sasa tunatakiwa tumtafute. Kama ni kumtafuta, basi lazima tujue njia sahihi ya kumtafuta. Unaweza kumtafuta mtu na usimpate, ingawa anapatikana, mpaka ujue huwa anapatikanaga wapi, ni engo gani naweza kumpata mtu, ni mazingira gani naweza kumpata huyu mtu. Na ndio maana utaona wale wapelelezi ambao wanawatafuta watu, lakini hawa watu wanaotafuta wamefanya uhalifu, lakini hawapatikana. Lazima wajue huyu mtu huwa anapatikana wapi. Kwa hiyo atafanya upelelezi wake, atagundua huyu mtu anapatikana kwenye hoteli mojawapo hapa mjini, hoteli ya nyota 5, huwa ndiko anakopatikana. Lakini maana yake nini? Ameuliza, amepeleleza, amefuatilia na akagundua anapatikana. Lakini anaweza kuwa yupo lakini humpati mpaka ujue ni wapi anakopatikana. Ndivyo Mungu hayuko hivyo hivyo, kwamba Mungu yuko kila mahala, lakini bado amesema mtafuteni. Sasa si uko kila mahala kwa wakati wote na kwa muda wote. Sasa mbona unasema tukutafute? Ameweka utaratibu, kuna namna ya kumtafuta, lakini lazima pia ujue njia ambayo utamtafuta. Kuna nyingine ukimtafuta humpati ingawa yupo. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba kumbe kuna vitu Mungu alishaweka ndani yetu tayari, viko ndani yetu tayari, lakini namna ya kuvipata, namna ya kuvichomoa kule vilivyo, maana yake kuna utaratibu ambao lazima tuugundue. Lakini ndani yako una kila kitu ambacho Mungu ameweka kinachohusiana na maisha yako. Lakini utaona kitabu cha Matendo ya Mitume nacho, Matendo ya Mitume ile sura ya 13, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwapo na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio na Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Mstari wa 3. Basi hapo, mstari wa pili, sorry. Basi hapo walikuwapo wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Wanamfanyia nini? Ibada na kufunga. Wao kwenye ibada wamejikusanyisha mahala, walikuwa na ibada ya kufunga. Maana yake hawajala, wana ibada ya kufunga, wanatoa nadhiri zao ambazo walikuwa wameziweka. Biblia inasema wakiwa wanamfanyia Mungu ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Maana yake nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya ule wito niliyowaitia. Maana yake Barnaba na Sauli, ambaye Sauli huyu ndio Paulo, alikuwa na wito, amepewa upi wito? Wa kuhubiri Injili kwa mataifa. Roho Bwana anazungumza wakati wanaomba. Walikuwepo manabii, walikuwepo na walimu kadha wa kadha kwenye lile kanisa. Walipoanza kuomba, hao manabii wakafunuliwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya wito wa Paulo, kwa habari ya wito wa Paulo kwamba Paulo ameitwa awahubirie mataifa habari njema, ameitwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazungumza, anaongea nao. Maana yake walipokuwa wanaomba, kuna vitu vikaanza kuwa wazi, kuna vitu vikaanza kufunuliwa. Kwa hiyo kumbe tunapoomba kuna vitu vitaanza kufunuliwa kwenye maisha yetu.
Aina ya majukumu tuliyopewa yataanza kufunuliwa kwenye maisha yetu. Aina ya wajibu tunaopaswa kuufanya ndani ya huo wakati yatafunuliwa kwenye maisha yetu, na hivyo tutaanza kutenda, lakini hatutendi tu bora kutenda, lakini tunatenda yaliyo mapenzi ya Bwana kwa wakati huu. Kwa hiyo unaweza kuona swala la kuomba sio tu unaomba ili uponye magonjwa, ingawa ndio mentality ya watu wengi. Watu wengi ukiwaambia njoo tuombe, lengo lao na akili yao na fahamu zao ni ili wafunguliwe, ni ili waponywe. Ni sawa, sio jambo baya, lakini kuna zaidi ya hapo. Lazima tupanue mpaka kwa habari ya kuomba. Leo hii ukitangazwa maombi tu ya maombi mahali, mtu acha niende. Kwa hiyo mtu atakuja, ndio maana tunasema aliye mgonjwa, aliye na shida, ndio wanaambiwa tu. Maana yake it means kwamba maombi au kufunga ni kwa ajili ya waliofungwa tu. Sio hivyo, haina maana hiyo, ingawa ni sehemu ndogo ya hiyo maana, lakini kuna zaidi ya pale. Ndiyo maana mtu ambaye anaona hana shida, maisha yake ni mazuri, ana kila kitu, huwezi kumuona asema nyie nendeni ambao mna wagonjwa, mmefungwa, mna vifungo, mkafunguliwa vifungo vyenu, sisi ambao tushatoka huko tayari, hatuna haja ya kwenda huko. Sio kweli. Lakini kumbe inawezekana wewe ambaye huna vifungo, wewe ambaye sio mgonjwa, wewe ambaye una kila kitu, kuna mauti iko mbele yako. Na hiyo mauti iliyo mbele yako, au kuna kufilisiwa kuko mbele yako, au inawezekana kuna njaa inakuja, na hiyo njaa utaifanyeje sasa? Lazima ufunuliwe. Na hayo mambo yako katika ulimwengu wa rohoni. Ndani ya huo muda kuna vitu viko ndani ya huo muda vimefungwa ndani ya huo muda. Labda kuna mgonjwa wa mlipuko unakuja, au inawezekana kuna jambo litatokea katika wakati huo. Sasa Mungu anakufunulia. Ndio maana maandiko yanasema Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Sasa hawakufunulii tu umekaa, ndio umekaa tu, mbona Mungu hujaniambia? Akwambie wapi? Kuna mahala pa kukutana na yeye ili akwambie. Kama hujajua mahala pa kukutana na yeye ili akwambie, hatakwambia. Anaposema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, sio muone sura. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanawaza, Mungu amesema, kumbe anataka tumuone ana mkono mkubwa kiasi gani, ana vidole vingapi, ana uso wa namna gani. Sio maana hiyo. Maana ya kuonekana kwenye vile vitu ambavyo watu wanamhitaji Mungu, ndio anatakiwa ajifunue. Mungu hana umbo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumkuta Mungu ametokea hapa ni mwanaume, yani kuna mwanaume amesimama. Mungu ni roho, hana umbo. Lakini kuna vitu akivifanya watu wanasema huyu ni Mungu. Manake ndipo Mungu amejifunua kwa watu wake, kwa sababu kuna jambo, inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni mauti, inawezekana watu wameshindwa kwenda, inawezekana kuna mambo hayako sawa. Kwa hiyo kuna ufumbuzi unatokea wakati wanadamu wamefika mwisho, wanasayansi wamefika mwisho, wanafilosofia wamefika mwisho, watu wa saikolojia wamefika mwisho. Ndiyo sasa jambo linatokea, watu wanasema tumemuona Bwana. Sio tumemuona umbo lake ametokeza na sura ya Mhindi au ya mzungu. Maana yake tumemuona Bwana katika eneo hilo. Kwa hiyo kumbe tunapoomba, maana yake kuna mambo anayafunua, tunaanza kupata ufahamu, tunapata akili ya namna ya kufanya. Inawezekana unapita kwenye wakati mgumu wa kiuchumi, uchumi hauko sawa, biashara haziko sawa, unapita kwenye wakati mgumu wa magonjwa, unaugua kila inapoitwa leo, au kila ukiajiriwa unajikuta ajira haidumu, au kila ukifanya jambo unaona haliwezekani. Maana yake unapomuomba Mungu sasa, lengo lake au lengo lako wewe, Mungu akwambie nini cha kufanya katika wakati kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kupata kama hujawasiliana na yeye. Hauwezi kupata. Hiyo ndio maana halisi ya kuomba. Hatuombi tu ili Mungu atuvushe, Mungu tu. Kuna vitu zaidi ya pale. Lazima akili yako ipanuke, iende mbali zaidi ya hapo. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mbegu hiyo ikae ndani ya moyo wangu.
Na iote na izae matunda. Nipe hatua nyingine Bwana ya ufahamu wa kiroho, maisha ya kiroho, akili ya kiroho, mawazo ya kiroho, mtembeo wa kiroho, katika jina la Yesu. Shibisha utu wangu wa ndani ili kwamba uwe na uwezo wa kukabiliana na hali yoyote katika ulimwengu wa rohoni, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sema amen iliyoshiba. Namna hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho wa Bwana anazungumza, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya ule wito niliyowaitia. Upi? Barnaba na Sauli. Sauli alikuwa na wito, injili ya mataifa. Alikuwa na wito wa kuendea mataifa, kuambia habari za Yesu. Kwa hiyo alikuwa ameshikiliwa Antiokia. Alikuwa yupo kwenye kanisa, lilikuwa ndio kanisa la mitume, kanisa la mataifa wasio Wayahudi, linaitwa Antiokia. Ndio alikuwepo pale Paulo akijifunza, akipata maelekezo. Saa yake ilipofika, ndipo sasa wito wake ukafunuliwa. Sasa akaanza kutimiza yale makusudi ambayo Mungu alimkusudia aweze kuyatimiza. Hebu sema amen. Ina maana kumbe hata mimi na wewe pia Mungu ameweka wito ndani yetu. Mungu ameweka wajibu, ameweka maelekezo ndani yetu, ameweka ndani yetu agizo. Ila hilo agizo alilowekwa liko siri, limefungwa, halionekani, halijulikani mpaka Mungu atakapotufunulia. Anatufunuliaje sasa? Tutakapomwomba tutavumbua ule wito au ile kalama iliyo ndani yako au iliyo ndani yangu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Hebu angalia nikuonyeshe mambo kadha wa kadha. Ukijua wito au kalama yako ni jambo la msingi sana katika maisha yako. Kujua wito wako ni jambo la msingi sana katika maisha yako. Ni jambo la maana sana katika maisha yako. Na hili litakupa maana halisi ya kuwepo duniani. Utakuwa na ile maana kwa nini uko duniani. Kutokujua wito wako, maana yake agizo ulilopewa, maelekezo uliyoyapewa hakufanyi kuwa mtu maalum. Panakufanya wewe mtu tu wa kawaida kama watu wengine. Kwa sababu mtu anayejua wajibu wake, maana yake tayari huyu mtu ana mipango katika maisha yake. Hata ishi yake haishi tu kama kuku. Unajua kuna namna watu wengi wanaishi kama kuku ambaye ikitokea Christmas anakamatwa, anachinjwa, anakuwa kitoweo. Au akija mgeni anytime, jogoo huyo anakamatwa, anachinjwa. Kwa nini? Kuku hana plani ya kesho, kwa sababu plani yake iko mikononi mwa mfugaji mwenye nyumba. Kwa hiyo anaweza kukaa hajui kesho nini kinatokea, kwa sababu jana amemwona mwenzake hayupo, anauliza vipi, asema kuna jamaa, kuna mgeni alikuja. Kwa hiyo anajua na mimi kwa kweli, yani hana plani. Kwa nini hana plani? Kwa sababu sababu yake ya kuishi inaishia kwenye mikono ya mfugaji. Ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu yeyote anayeishi duniani leo, sababu yako ya kuishi anayo Mungu. Hata aliyekuzaa hana, hata aliyeenda leba akapush kwa uchungu mkubwa sana hana. Anaweza kuongea akaongea, lakini hawezi kuvuka kipimo cha Mungu. Kama huyu mwenye plani na huyu aliyepewa plani anatembea katika njia za Bwana, au anatimiza au anaishi sawasawa na mpango mkakati wa kimungu. Hata kama wangetokea watu 10,000 wanampinga, hawezi kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uwe na maana hapa duniani na hata wewe mwenyewe experience, yani uhisi umuhimu wa wewe kuwepo duniani, lazima ujue wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikusaidie vitu kadha wa kadha, virahisi kidogo. Nikusaidie vitu kadha wa kadha. Mungu hakukuchagua tu, bali aliweka wito na au karama ndani yako. Lengo ni nini? Mungu kwanza amekuchagua, ila hajakuchagua tu, ila ameweka ndani yako wito au karama. Kusudi ni nini? Ili uje kuwasaidia watu wengine. Ameweka wito ndani yangu niwasaidie watu wengine. Ameweka wito ndani yako uwasaidie watu wengine. Sikiliza, chochote ulicho nacho mkononi, chochote ulicho nacho, chochote kile ambacho wewe unacho, maana yake hicho ulicho nacho kama hakiwasaidii watu wengine ni hasara. Chochote ulicho nacho ni kwa ajili ya watu. Narudia tena, kama Mungu amekupa kitu ndani yako, amekupa wajibu ndani yako, huo ni kwa ajili ya wengine, sio wako. Maana yake nini? Kuwa na kitu ulichopewa na Mungu na kukaa bila kufanya chochote, maana yake unakitumia kinyume cha sheria. Ndiyo maana kila aliyepewa kitu ndani yake lazima asukumwe kumsaidia mtu mwingine, kwa kumwelekeza, kwa kumwonya, kwa kumsaidia apite wapi. Ndiyo maana ya wito. Chochote kizuri ulicho nacho, kama ni fedha Mungu amekupa, hizo fedha sio kwa ajili yako. Maana yake kuna watu ambao Mungu amepitisha kwako wewe fedha ili wengine wasaidike. Kwa hiyo ukizuia ukakaa navyo, maana yake unaondoa uhalali wa kutokuwa na hicho kitu kwenye maisha yako, au uhalali wa kuwa na hicho kitu kwenye maisha yako. Maana yake utanyang'anywa, atapewa mtu mwingine. Na hiyo ndio kosa ambalo wanadamu tunalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote kile ulicho nacho ni kwa ajili ya watu. Ndiyo maana Mungu ameweka wito ndani yako, sio tu kukuchagua. Amekuchagua lakini akaweka na wito ndani yako, lengo uwasaidie watu wengine. Ndio maana unamwona Yeremia amepewa wito kuwa nabii, lakini awasaidie watu. Ndio maana Mungu anamwambia nitakutuma kwa kila mtu nitakayetaka uende kwake. Lakini pia haishi hivyo, anasema nitakutuma kwa mataifa, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya wafalme. Maanake alikuwa na kitu kwa ajili ya mataifa mbalimbali, lakini alikuwa na kitu kwa ajili ya wafalme, ila yeye hakuwa mfalme na alikuwa mtu wa kawaida, lakini alikuwa na message ambayo akiiachilia hata wafalme wakisikia wanaulizana, huyu ni nani? Lakini alikuwa ni mtu wa kawaida tu, na ni mtu ambaye alikuwa amejidharau. Mungu anamtokea anamwambia, mimi ni mtoto. Mungu anamwambia usiseme wewe ni mtoto, lakini yeye anajua ni mtoto, lakini kumbe alikuwa na uwezo wa kila mtu, na alikuwa na uwezo wa kila taifa, alikuwa na uwezo wa wafalme, alikuwa na uwezo kukaa kaongea na wafalme, lakini yeye sio mfalme, na wafalme wakamsikiliza. Lakini kwa mtu wa kawaida tunajidharau. Maana yake nini? Alipewa kitu kwa ajili ya Mungu. Ndio maana Mungu anamwambia usiseme mimi ni mtoto, maana yake lazima uende, kuna kitu nimeweka ndani yako, ni faida kwa ajili ya ulimwengu, ni faida kwa ajili ya watu, ni faida kwa ajili ya wafalme, ni faida kwa ajili ya mataifa. Mimi sijajua mimi wewe Mungu amekupa nini na kwa ajili ya nani.
Inabaki siri kwako na inabaki siri ya Mungu kwamba Mungu amekupa nini. Unaweza kujidharau kwa sababu ya shida zilizopo, mateso yaliyoko. Kumbe Mungu amekupa kitu kwa ajili ya watu, amekupa kitu kwa ajili ya mataifa, amekupa kitu kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya watawala. Unacho wewe ndani yako, lakini unaweza usijue kwa sababu ya mazingira aidha ulionayo. Ndio maana swala la kuomba ni la muhimu, kwa sababu katika maombi utakutana na Mungu, atakueleza, atakuambia. Yeremia wakati anatokewa na Mungu alikuwa hekaluni, alikuwa anafanya ibada na ilikuwa ndio kawaida yake. Yeremia alikuwa anakwenda anashinda hekaluni akimwomba Mungu, ndipo Mungu akazungumza naye akiwa kwenye maombi, akiwa mbele za Bwana, Mungu akampa maelekezo. Kwa hiyo kumbe katika kuomba kwetu, katika kuwa karibu kwetu na Mungu, tunaweza kupata vitu vingi sana ambavyo vikabadilisha maisha yetu kwa ujumla, na mazingira tulionayo yakabadilika. Mazingira ulionayo yanaweza kubadilika anytime. Hakuna mtu aliyeumbiwa kukaa kwenye mazingira hayo. Daudi hakuumbiwa akae majangwani, hakuumbiwa yeye akae na kondoo. Ilikuwa ni kipindi tu anapitia, lakini kuna jambo alilifanya lililomfanya atoke kwenye kondoo. Ni baada ya pale amejaa ujasiri na akajiamini, akaenda kumpiga Goliath, mtu ambaye ameogopeka, na Biblia inasema hakuachwa arudi tena kula alikotoka. Maana yake kuna jambo ukilishinda unaenda ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope wala usione kwamba wewe ni mtu wa mateso na matatizo kadha wa kadha, lakini Mungu anakuwa ameweka kitu kwa ajili yako. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu uliyechaguliwa na Mungu, wewe unalo kusudi la wewe kuwepo hapa duniani, na mbali ya yote, toa wewe ni mtumishi, wewe si umeitwa, wewe ni mshindi. Ushindi wako unaanzia wapi? Unaweza kujidharau, lakini wewe ni mshindi. Mimi ni mshindi. No matter maisha gani unapitia, lakini tayari ni mshindi. Umeweka historia kwenye kitabu. Kama kuna kitabu duniani kinachoandikwa washindi, mimi na wewe ni washindi tayari. Hao kivipi? Hebu nikuonyeshe. Wewe ni mshindi kati ya millions, kati ya millions ya ndugu zako mliotoka kwenye kiuno cha baba yenu. Narudia tena, unakuwa mshindi kivipi? Bila kujalisha umri wako, kabila lako, lugha yako, unakula au hauli, unaishi kwenye nyumba au unakaa kwenye pango, wewe ni mshindi. Ni mshindi wa millions za ndugu zako mliotoka kwenye kiuno cha baba yenu. Niingie hapo nikuelezee biolojia kidogo kama utaniruhusu. Naongee biolojia. Tuko kwenye kipindi cha biolojia sasa hivi. Tunahama kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biolojia iko hivi. Sisi hapa miili hii ni miili ya kibiolojia, imetokana na kitu kinaitwa biolojia. Maana yake ni elimu ya nini? Waliosoma elimu ya nini? Hamjui jamani? Si useme kwa sauti, elimu ya nini? Wewe si nurse. Biolojia ni elimu ya nini? Jamani. Mbona ongea ndani, ongea basi tusikie. Kila mtu hataki kusema. Sasa usione aibu. Eti Pastor hii mimi nisaidie mtumishi wa Bwana. Biolojia ni elimu ya nini? Elimu ya science, si ndio? Lakini inaongelea nini? Inaongelea mwili wa binadamu. Manake biolojia ni elimu ya mwili wa binadamu. Rahisi tu kakizi. Yaani rahisi tu hivyo. Ila kwa sababu hujiamini, unajua kuna wakati mwingine kuto kujiamini nako ni shida. Sio kwamba hatujui hapa. Wote tunajua kwa sababu tushapita shule, tumeshapita shule. Kama hatujapita shule basi hata hospitali tuchee kwenda, tumekutana na madaktari, hata basi kwenye mitandao tumesoma, tunajua, si ndio?
Kwa ni elimu inayohusu mwili wa mwanadamu. Sasa ili huu mwili wako upatikane, kuna kipati kinaitwa biolojia fulani, kwamba Mungu mwanzo alikuwa anaumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, na ni mmoja tu ndio alipitia hiyo neema, anaitwa Adamu. Wengine wote wanatungishwa mimba katika matumbo ya wanawake au mama yake, alafu wanazaliwa. Sasa kile kitendo cha kutungishwa mimba, maana yake huyu mama na huyu baba kwenye faragha yao kuna kitu baba huwa anaviachilia kutoka kwenye kiuno chake. Sasa vile vinavyoachiliwa maana yake vinaitwa mbegu, vinaenda kukutana na yai kwenye tumbo la mwanamke. Na kibiolojia wanasema hivi, mwanaume ana uwezo wa kuachilia mbegu zake zaidi ya milioni 15 hadi milioni 200. Bwana Yesu asifiwe. Hizi mbegu zinapoachiliwa zinaanza kwenda kwenye yai, kwenye yai zinakwenda, na ni moja tu ndio inatakiwa iingie kwenye yai. Ikiingia yai inajifunga, ndio kitendo kinaitwa mimba imetungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na wewe kabla hatujaingia kwenye yai la mama tukiwa mimba, tulikuwa na ndugu zetu milioni 15 au zaidi ya milioni 15. Maana yake kama ni milioni 15 ukawashinda milioni 14.9, alafu ende ukaingia mpaka yai likafungwa, alafu jamaa wengine wale wakabaki nje wanamangamanga tu, alafu kuna naye unashangilia hey. Baadaye huyu mama anaweza kusikia vibaya, hali ya mwili inaanza kubadilika, lakini kuna kiumbe huko mle ndani. Halafu baada ya miezi 9 unazaliwa wewe. Sasa kama wewe umeshinda millions wa ndugu zako mpaka ukazaliwa, maana yake una kitu cha maana sana, una kitu kikubwa sana, ila mazingira yanakubana. Kwanza familia uliozaliwa, kwanza wengine wanabanwa na aina ya kuzaliwa kwao. Mimi nimezaliwa, unajua mamangu tu alibakwa. Unajua mimi nimezaliwa nje ya ndoa. Unajua mimi kwa kweli mimi hata babangu simjui mpaka leo. Wewe unamjua baba yako, wewe humjui baba yako. After all hakuna mtu anayemjua baba yake hapa mpaka mama amekwambia. Amekudanganya, hajakudanganya, twende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mama ndio anajua exactly. Wewe unajidanganya, mimi kabisa najisikia vibaya kabisa, yaani wenzangu wana baba, mimi sina baba. Wewe huyo huyo ulioambiwa ndio huyo huyo. Wewe ni mshindi tayari. Wewe mambo ya baba achana nayo. Wewe jihesabie tu ninalo kusudi duniani. Nimezaliwa nje ya ndoa, mimi sijui. Nimezaliwa magumashi, mimi sijui. Ili mradi tu miezi 9 amezaliwa mtoto wa kiume au wa kike, nina purpose. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Yabes, anaitwa Yefta. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 11 kuna mtu anaitwa Yefta. Yefta alizaliwa na baba yake kwa mama kahaba. Alikuwa mtoto wa nje ya ndoa. Na alipokuwa huyu jamaa akanyanyapaliwa na wale watoto wa ile familia, wakamfukuza, wakasema wewe mwana wa haramu, toka hapa. Wewe mamako ni kahaba tu, toka hapa, huwezi kurithi pamoja na sisi, huwezi kuwa pamoja na sisi. Wakamfukuza, akaondoka kwa unyonge sana, unyonge sana. Anaondoka anasema okay, anyway, anawaza, inawezekana anaondoka anawaza, jamani, ashukuruni nyinyi ambao mna mama ambao tayari mko ndani ya ndoa. Sisi angaliani mama yangu, yani inawezekana anamchukia hata mama yake. Mama yangu, kwa nini tusingetoa hiyo mimba? Yani anamchukia tu. Kuna mtu kwenye Biblia alichukia au aliongelea vibaya siku ya kuzaliwa, anaitwa Ayubu.
Anasema ni bora tu hiyo mimba ingekufa afu nikachukuliwa kutoka kwa tumbo la mama nikawekwa kaburini kuliko kuzaliwa kuona haya yote mateso haya. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo amepitia au mambo anayoyapitia. Lakini yeye ni mshindi. Kuna wenzake zaidi ya milioni 14.9 ambao nao walikuwa wanataka waipate hiyo nafasi wakaikosa. Wewe umeipata. Ina maana utawatendea vibaya wale ndugu zako milioni 14.9 kama hutasimama sawa sawa. Maanake una deni wewe. Na ndio maana ukigundua kama una deni lazima ufanye kazi usiku na mchana, kwa sababu lazima niwape wanione mimi sina, sio nimekuja tu duniani kihasara. Utadaiwa, sio unadaiwa tu na Mungu na wale ndugu zako. Na ukigundua hivyo kwamba kumbe nitadaiwa na wale ndugu zangu, lazima ufanye kazi, lazima ufanye jitihada, fanya lolote la kuwezekana, uache alama duniani. Unapoondoka duniani wanasema kweli jamaa ni kweli mshindi kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu ameacha kitu duniani, hajaondoka kinyonge. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Lazima uandike historia. Lakini mtu anaandika historia naye pia kuna namna yuko, lakini kwa namna ukikaa kiajabu ajabu, unaondoka, yani unaondoka yani huna alama, yani unaondoka yani unajua kuna mtu akiondoka watu wanasema afadhali, wanafurahi ingawa wanalia, watalia tu kwa sababu watakumisi, lakini hauna lolote. Lakini na mtu hata kama mtalia, yani kila saa tunamuongelea tu, sasa jamaa, se Mungu jamani, mbona ondoa watu wa maana afu anakaa hawa ovyo ovyo tu hapo? Maana kuna kitu ambacho huyu mtu amefanya kiasi ambacho kuna watu wanamwenzi, kuna watu wanamkumbuka. Hata wewe una uwezo wa kufanya hivyo. Jamii yako ikakuenzi, ukoo wako ukakuenzi, hata taifa lako likakuenzi. Kwani hao ambao wameondoka na wanaenziwa na watu wao wakoje? Ni bidii waliokuwa nayo wakazingatia ambayo walitakiwa wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kwa hiyo wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Maana yake ushindi wako wewe umeanza na wale ndugu zako zaidi ya milioni 14.9 ukaibuka wewe. Na usiwaze, wapo wanakuangaa wanakuambia nenda, ukifanya vibaya wanahuzunika. Wapo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa nafasi. Na Mungu hajakuchagua tu, ameweka wito ndani yako. Maana yake popote ulipo Mungu atakusaidia. Popote ulipo Mungu atakuwezesha. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu nyuma yako. Kuna aliyekutuma akakwambia nenda, ndiye aliyekusaidia ukawavuka wengine. Na inawezekana ulikuwa dhaifu, ulikuwa huwezi, lakini Mungu akachagua wewe ndio uingie kwenye yai na utungishwe mimba. Kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu, ndiye anaye point. Hao wengine weka wewe weka pembeni, weka pembeni. Inawezekana kuna mwingine aliwahi, wewe ulikuwa mwisho kabisa, lakini uliwa overtake wote, au kuna namna ilifanyika wewe ukapita. Ina maana Mungu amekuchagua na ameweka wito ndani yako. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nimekutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Maana yake nini? Tayari Mungu alishamchagua, Mungu alishamchagua tayari. Ndio maana anamshangaa kujiona anajidharau, mimi ni mtoto tu, unajua sijui hata kuomba, unajua hata sijui sina namna yoyote. Anamwambia hapana, usiseme wewe ni mtoto, ila mimi nitakusaidia. Ina maana kumbe ukikubali Mungu atakusaidia. Ukiwa tayari Mungu atakutia nguvu. Ni utayari wako. Lakini cha kwanza lazima ujue kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako. Wito wako ni gani? Wito wako ni nini? Karama yako ni nini? Kuishi kwako kumebebwa na nini? Ni kweli Mungu ndo aliyekubeba, lakini una kitu gani cha kutimiza? Maanake Mungu ameweka wito ndani yako, na yeye ndiye anayekusaidia ujue wito wako ni wito wa namna gani, na utaanza kuona unaanza kwenda kirahisi kule unakotakiwa kwenda. Hebu sema amen. Niishie hapo kwa leo, alafu next time tutaendelea na somo letu, lakini niishie hapo kwa leo au niishie hapo kwa sasa.
Hebu sema amen. Kwa hiyo nataka tumuombe Mungu. Kila mmoja utamuomba Mungu, na ombi lako unalomuomba Mungu akusaidie kuvumbua wito, kuvumbua agizo, maelekezo Mungu aliyoweka ndani ya moyo wako. Kuna kitu Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Maisha yako yako ndani ya moyo wako, ukuu wako uko ndani ya moyo wako. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, uwe na moyo mkuu, usiogope, lakini uwe na moyo mkuu. Maana yake nini? Moyo wake ndiyo hatima yake. Ndio maana mtu mwenye moyo jasiri lazima afanye vizuri na hata kuogopa adui yake. Ndio maana maandiko, sitaogopa watenda mabaya wajaponikaribia, walile nyama yangu, moyo wangu hautaogopa. Maana yake ni ndani ya moyo ukishatiwa hofu utashindwa kwenda mbele. Hebu sema amen. Ninaomba usimame. Nataka utumie dakika 5 hivi kumuomba Mungu. Muombe Mungu. Nimetumia muda mwingi wa kuelezea, lakini pointi haswa ni kuomba, kwa sababu kama hautaomba itakuwa haina maana kwako. Lakini Mungu akusaidie na aweke ndani yako mzigo wa kuomba juu ya jambo hilo, si tu leo, lakini liwe mwendelezo ndani yako, ili ujue wito wako ni nini, nini ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako, maagizo ambayo Mungu ameweka ndani yako, maelekezo ya kufanya katika maisha yako, au uisikie sauti kutoka kwa Mungu inayokuelekeza juu ya jambo fulani unayotakiwa kufanya katika maisha yako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako ambayo umenisaidia kusikia maneno haya ya thamani kwa ajili yangu. Asante kwa pendo lako. Umeona vema kunijulisha haya ili niyajue, nisiishi kama kiziwi, wala nisiishi kama asiyejua kinachokuja. Ninaomba unisaidie kwa neema yako, kwa damu ya Yesu. Natamani kujua, kufahamu wito, agizo, maelekezo ulioweka ndani ya moyo wangu, maana umesema kila kitu umekifanya kizuri ndani yetu na umeyaweka hayo ndani ya wakati, ndani ya mioyo yetu, lakini imekuwa vigumu kuivumbua ile kazi yako uliyoifanya tangu mwanzo na hata mwisho. Nisaidie Roho Mtakatifu kuvumbua wito ulio ndani yangu, karama zilizo ndani yangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Umesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila aombaye hupewa, na kila atafutaye huona, na kila abishaye hufunguliwa. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu, ninatafuta Bwana katika jina la Yesu, ninabisha Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, utasikia kutoka mbinguni, utawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ninaomba unisamehe dhambi yangu, samehe dhambi ya wazazi wangu, samehe dhambi ya walionitangulia, samehe dhambi ya watawala wangu, samehe dhambi ya kila iliyotendwa kwa damu ya mwana-kondoo, damu yako ya thamani iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi, ikaondoe dhambi hizo katika jina la Yesu, ikaondoe uovu huo kwa jina la Yesu. Uovu uliokaa kama kizuizi ukaondolewe kwa jina la Yesu. Uovu uliokaa kama wakati wa kimya ukaondolewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ninakusihi Bwana, Kwa neema yako nivuvie kuelewa, nivuvie kufahamu, nivuvie kuona katika jina la Yesu. Yale mapenzi yako nikayajue, nikayaishi, yakawe sehemu ya maisha yangu. Maana mimi umenichagua, na si tu kunichagua, ila umeweka wito ndani yangu, umeweka kusudi ndani yangu, na umeweka kwa ajili ya wengine niwasaidie. Wako wengi wa kuwasaidia, wako wengi wa kuwapelekea ujumbe, lakini sitaweza kwenda kwa wakati sahihi, kwa watu sahihi, kama usiponiongoza. Ulimwongoza Paulo, ukaweka ndani yake wito na ukamwelekeza kwamba wito wake ni kuhubiri Injili kwa mataifa. Nisaidie Bwana. Ulipomwita Yeremia, ulimwambia nimekutuma, utasema neno langu kwa watu wote. Ulimtuma kwa watu wote na ukasema atasema kwa watu wale kila ulichoweka ndani ya kinywa chake. Lakini haikuishia hapo, ukamwambia umemweka juu ya falme na juu ya mataifa. Ninaomba Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Samsoni ulivyomuita ukaweka wito ndani yake kuokoa ndugu zako, kuokoa ndugu zake na mikono ya Wafilisti, kama vile Gideoni ulivyoweka wito ndani yake kuokoa ndugu zake na mikono ya Midiani, kama vile Daudi mwana wa Yese ulivyomuita ili awapige Waamaleki, ili awapige Wafilisti. Ninaomba Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, nisije kawa kama Sauli uliyemuita ukaweka wito ndani yake kuangamiza Waamaleki, lakini hakufanya sawasawa na wito uliompa, maelekezo uliompa, akamwacha Agagi hai, akaacha kondoo hai, akawacha ng'ombe walionona hai. Mungu ukakataa, ukagairi. Kwa nini umemtawaza? Kwa nini umempaka mafuta awe mfalme wa Israeli? Ukamwacha, ukamtafuta Daudi mwana wa Yese. Ninaomba Bwana, isiwe hivyo tena kwangu, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba nijulishe Bwana, ninaomba nielekeze Bwana, sema na moyo wangu, sema na akili yangu, weka kitu ndani yangu. Hebu anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Kila mmoja omba, kila mmoja sasa. Roho Mtakatifu akuongoze, Roho Mtakatifu akuongoze, cha kuomba, cha kusema mbele zake. Usione tashwishi, usione aibu, mwambie Roho Mtakatifu sijui chochote, hata hapa nilipo sijui. Mwambie akusaidie, mwambie sijui chochote, weka neno kinywani mwangu ili nijue namna ya kufanya sawa sawa na mapenzi yako, nisiishi kwa hasara hapa duniani, niishi kwa matokeo maalum na niweze kuleta matokeo duniani katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu sasa, tuanze kumwomba Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya message hii ya leo katika jina la Yesu. Tumesimama kwa nia moja. Umesema wawili au watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina lako utakuwa katikati yao. Asante Bwana, tuko zaidi ya mmoja, tuko zaidi ya watatu, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako katika nyumba hii ya Injili inayobadilisha, katika madhabahu hii ya Injili inayobadilisha, katika ardhi hii ya Suka, katika anga hili la Suka, katika ardhi ya Dar es Salaam, katika ardhi ya Tanzania, umetukusanyisha Bwana. Hukuona Bwana kwamba tu wachache, lakini kusudi lako wataka litimie. Ninaomba Bwana, ndiposa ukasema nasi kwa habari ya wito, kwa habari ya karama, kwa habari ya maisha ambayo umeyakusudia juu yetu. Umetuweka Bwana tusimame kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Umetuweka Bwana tusimame kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kuishi kwetu tulivyo navyo havina faida kama hatutawasaidia wengine. Tusaidie sisi Bwana kwanza, tujue makusudi ya kuishi kwetu, tujue makusudi ya kuwepo kwetu, tujue wajibu wa kuwepo kwetu kwa damu ya mwana kondoo. Rekapasheteria mandorobo shataraba. Funua mapenzi yako Bwana katika mioyo ya watu hawa, funua mapenzi yako Bwana katika mioyo yetu, funua mapenzi yako Bwana katika mioyo yetu, kwa habari ya ufalme wako, kwa habari ya siku zetu, kwa habari ya majira yetu, kwa habari ya miaka yetu. Funua makusudi yako Bwana, funua Bwana kusudi lako Bwana. Neema yako umeiachilia kwa kila mtu, ili wote neema yako Fikie, lakini watendaje wasipopelekwa? Watahubirije wasipoambiwa? Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaomba Bwana siku ya leo ya Jumanne ya tarehe 23 ya mwezi wa 5, rikapa yemenderia mandoroboshata peria materia batorobo shanderia baba, katika jina la Yesu Kristo. Tazama Bwana, mimi ni mmoja kati ya ndugu zangu milioni 40, milioni 15, milioni 14.9. Umenikusudia Bwana, nikaingia kwenye tumbo la mama yangu, nikazaliwa mwezi 9, nilikaa tumboni ukaruhusu nikue mpaka leo na umri nilio nao. Bwana, mengi yamepita, mengi nimekutana nayo, wengi walitamani nisiwepo, wengi walinizuia, lakini Bwana bado umeniweka kuwa hai mpaka leo. Maana si kwamba nimekuwa mwema sana, nimekuwa mtakatifu sana, nimekuwa bora kuliko wengine. Kuna ambao nimezaliwa nao siku moja walikufa siku ile ile. Kuna wengine nilizaliwa nao nikaishi siku ya kwanza na ya pili wakafa. Wengine hawakufikisha mwezi ambao nilizaliwa nao siku moja. Kuna wengine hawakufikisha mwaka, wengine miaka 3, wengine hawakufikisha miaka 20 wala miaka 40 wala miaka 43. Lakini Bwana hao wote hawapo. Si kwamba wao walikuwa si wenye haki, si kwamba wao walikuwa ni waovu sana, si kwamba mimi ni mtakatifu sana. Yamkini inawezekana walikuwa wema kuliko mimi, walikuwa wenye haki kuliko mimi, walikuwa waadilifu kuliko mimi, lakini Bwana, kwa neema yako, kwa sababu umekusudia niwepo kwa kipindi fulani, kwa majira fulani, kwa wakati fulani, kwa kizazi fulani, umenichagua Bwana katika kundi la kondoo, umenichagua Bwana kwenye ndugu zangu, kama Daudi alivyomchagua katikati ya ndugu zake, ukamtoa kwenye zizi la kondoo, ukampeleka kwenye hatima yake. Asante Bwana, najua liko kusudi, najua uko wito, najua iko sababu ya kuishi kwangu. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu, umeniokoa katika mengi, umeniokoa katika hatari nyingi, hatari za ajali umeniokoa, lakini tu Bwana ili utimize kusudi lako. Umeniokoa katika hatari ya vita ili kwamba nitimize kusudi lako. Umeniokoa Bwana katika hatari ya kumwagiwa maji ya moto ili nitimize kusudi lako. Umeniokoa Bwana kwenye hatari za ajali, hatari za magonjwa, hatari za kulogwa, hatari mbalimbali, ili tu Bwana itimize kusudi lako. Ninakuomba Bwana, hili ndio ombi langu kwako. Ninakuomba Bwana, ombi langu kwako, nipate kujua wito ulioweka ndani yangu, nipate kujua agizo lako ndani yangu. Funua maagizo yako ndani ya moyo wangu, maelekezo yako ndani ya moyo wangu, maana kila kitu umekifanya kizuri kwa wakati wake, kwa wakati wake. Lakini imekuwa nguvu wanadamu kuvumbua kazi ya Mungu iliyo ndani ya mioyo yetu. Nisaidie Bwana kuvumbua ile kazi uliyoweka ndani ya moyo wangu, ulioifanya ndani ya moyo wangu. Moyo wangu uwe wazi mbele zako, moyo wangu uwe wazi mbele zako, moyo wangu uwe wazi mbele yako, katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya binti huyu Bwana, ana kiu ya kukutumikia wewe, lakini haijui misingi. Bwana, naomba msaidie, weka wazi wito wake ulioweka ndani yake, weka wazi wajibu wako, maelekezo, agizo lako ulioweka ndani yake, katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya huyu mama Bwana, tazama, yuko tayari, yuko tayari kufanya mapenzi yako, yuko tayari kutimiza wajibu uliomkusudia tangu kuumbwa kwake, lakini hajui njia. Ndiposa umezungumza naye leo, weka mzigo huo ndani ya moyo wake, weka kiu na shauku ndani ya moyo wake, kuomba kujua mapenzi yako, kujua maelekezo na maagizo yako, katika jina la Yesu. Msaidie huyu kijana anayekwenda akiwa anapapasa, hajui la kufanya, hajui apite wapi. Ni maombi yangu Bwana jioni ya leo, ni maombi yako Bwana jioni ya leo, ni maombi yangu Bwana jioni ya leo. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, hata wale ambao hawapo mahali hapa, hata wale Bwana ambao hatupo pamoja nao, lakini wako mahala kwingi, wako mahala pote duniani, ambao nao Bwana watamani kujua makusudi yao uliowakusudia kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu. Zungumza Nao Bwana, kama ulivyozungumza na Yeremia, zungumza nao Bwana, kama ulivyozungumza na Paulo, zungumza nao Bwana, kama ulivyozungumza na Samueli na Samsoni na Gideoni na Daudi, zungumza nao Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, zungumza nao, zungumza nao, sema nao kwa namna yako, sema nao kwa namna yako, sema nao kwa jinsi yako, sema nao kwa jinsi yako, wengine katika ndoto, wengine katika maono, wengine katika mazingira walionayo, wengine kupitia binadamu, kupitia watumishi wako, kupitia unabii, kama vile Timotheo alipopewa wito wake kwa kuwekewa mikono wazee, na ndipo Paulo akamwambia ichochee karama uliopewa iliyo ndani yako, ichochee karama. Ninaomba Bwana, kwa neema yako sote tumekaribia mbele zako, tusaidie Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashandoroboshapa periamandoroboshapaba. Magonjwa yasiwe vikwazo, umaskini usiwe vikwazo, hali za kimaisha leo tulizonazo zisiwe kikwazo, kwamba hatukuitwa, kwamba hatukuchaguliwa, hali ya mazingira yetu isiwe vikwazo, hali zetu isiwe vikwazo, kwa maana hata kwa Paulo hali yake ya kukamata walokole na kuwachinja na kuwatupa gerezani haikuwa kikwazo kwako Bwana, kumwambia kusudi lako, kumwambia wito wake katika jina la Yesu. Kama vile Gideoni hali ya kufungwa kwenye madhabahu ya baba yake haikuwa kikwazo cha wewe kusema naye kwa habari ya wito wake, kwa habari ya kusudi lake. Ninaomba Bwana, sema nao, sema nao, sema nao, sema nao katika jina la Yesu. Sema nasi, sema nasi e Bwana, katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza jina lako, tunakupa heshima e Bwana. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Asante Bwana kusema nasi, asante Bwana kutujia tena kwa neno lako, asante Bwana kutupa ujumbe huu, asante kutusikiliza sauti yako. Asante Bwana, asante Bwana, heshima ni kwako, utukufu ni kwako. Tuko tayari e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.